Yes, bana, ikiwa BSS ikiwa imefikia tamati, mshindi wa kwanza akiwa ameshapatikana, lakini pia mshindi wa pili kama ambavyo unaona mbele yetu. Maoni yalikuwa mengi sana, kila mtu alikuwa ametabiri kuwa Andrew ndiye ambaye atakuwa mshindi, lakini imekuwa tofauti, amekuwa mshindi wa pili. Tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mapokeo yake juu ya ushindi huu. Mambo vipi?
Poa poa.
Hongera sana.
Asante sana baba.
Okay, comment yako ni ipi? Kwanza hongera na kwa ushindi huu, lakini pia comment yako ni ipi kwa ushindi ambao umeupata?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hichi nilichokipata sio kidogo, nimepambana sana. Mashindano hayakuwa marahisi kama mlivyokuwa mnaona. Tanzania wote nadhani walikuwa wanafuatilia, wameona. Kwa hiyo mimi hichi nilichokipata nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa upande wangu bado mimi naamini ni mshindi tu, au sio? Na mziki haujaishia hapa. Kwa hiyo mimi nachoomba Watanzania tu waendelee kunifuatilia kwa sababu kuanzia sasa hivi sasa nitafanya kazi zangu za binafsi ambazo zitanionyesha mimi ni nani, au vipi bana? Kwa hiyo nashukuru na pia nawapongeza majaji kwa sababu uchaguzi wao pia ulikuwa sahihi na kile walichokiona, na comment pia za Watanzania. Mimi nashukuru kwa kila kilichotokea kwa sababu lazima tuwapatikane mshindi, au vipi bana? Na maisha sio hajaishia hapa, au vipi? Kuna mapambano bado yanazidi kuendelea. Yeah.
Nimeona baadhi ya watu ambao umeongozana nao actually na wale ambao walikuwa wanakushabikia kipindi ambacho una perform, wengi wao wanasema kuwa wewe ndio ulistahili kuwa mshindi wa kwanza. Kila mtu anaongea vile ambavyo yeye anajua. Ukisikia ili kundi la watu wengi wanasema kuwa wewe ndiye ambaye ulikuwa unastahili kuwa mshindi wa kwanza, ni picha gani inakujia?
Unajua bwana, hapa wamekuja watu, si ndio? Na watu wameona show moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaona kilichostahili kwake. Umeona, wamekuja mashabiki wengi sana, wameshabikia show ya kila mtu, lakini siwezi nikajaji kwa nini watu walikuwa na laumu, kwa sababu pia unajua majaji wana asilimia nyingi sana za kula kuliko ni watu mashabiki, umeelewa? Majaji wana asilimia nyingi sana za kula kwa sababu wao ndo wanaishi na sisi na wameona vitu vingi. Umeona, mashabiki pia wana asilimia zao.
Okay, sawa. Tunaona kuna washikaji hao ambao wameshikilia hapa vidude fulani hivi ambao vinasema Andrea ndiye mshindi mwaka 2022. Hao washikaji umekutana nao hapa tu au mnafahamiana before?
Mimi kwanza nashukuru familia yangu kwa sababu familia yangu ipo hapa, wapo hapa pia na washikaji zangu wapo na mashabiki. Mimi sikujua kama kutakuwa na mabango yote haya. Ni kitu ambacho ni surprise sana kwangu. Unajua kuna muda nilikuwa na perform pale, sema sikuionyesha tu. Umeona? Yaani ni kama surprise, mimi sikujua kabisa. Kwa sababu nimetoka mkoani Mwanza. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahia. Yaani mimi najisikia furaha sana. Kwa sababu naamini kuna kitu kikubwa sana mbele yangu tofauti na hichi. Kwa hiyo
Kwa mtu ambaye anakutazama na kwa jinsi ambavyo unaongea, sura yako na toni yako, jinsi ambavyo unaongea inaonyesha ni kiasi gani kama kuna maumivu unayo. Kwa mtu ambaye anakutazama, naamini kwa sababu mimi naona pia kwenye sura yako jinsi ambavyo unaongea, unadhani kuna haki haijatendeka labda?
Hapana, siwezi nikajua. Au nataka niongeje? Nicheke sasa.
Unachokiamini ulipaswa kuwa mshindi wa pili.
No. No. Mimi siku zote katika mapambano yangu sijawahi kutarajia kwamba nitafeli. Wala sijawahi kujipangia namba kwamba mimi nataka niwe namba fulani. Mimi nataka niwe the best siku zote. Sio hapa tu. Umeona? Nataka mimi ndoto zangu ni kuwa mtu mkubwa sana. Sio, umeelewa? Ndoto zangu sio hapa, sijui nini, no. Kwa bado nitaendelea kupambana. Mimi naitwa Mjeda bwana. Akaunti yangu ya Instagram, kasearch pale Andrew Charles BSS. Ukiandika Mjeda pia utanipata. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana na wa Tanzania wataviona kutoka kwangu na nitawafurahisha zaidi kwa ambao mnanishabikia. Mimi nashukuru sana BSS kwa sababu imeniongezea mashabiki, au vipi bwana? Imeniongezea followers.
Watu wengi sana wananifuatilia, wamependa. Kama mnavyoona leo nimepata surprise kubwa sana, nimeona mabango, shangwe, sikutegemea mimi, sikutegemea kabisa. Kwa ni kitu ambacho nafurahia sana. Pia wanangu kama Daimbinde hapa, Bana Boy nini.
Yes.
Yeah.
Tuongelee kidogo maisha badala ya BSS. BSS imekusha kwisha tayari, si ndio? Natumaini kabisa matokeo ndio hayo na umeshapokea. Unarudi Mwanza au uko Dar es Salaam? Na kama unarudi Mwanza, je, maisha yanakwenda kuanza vipi ndani ya Mwanza?
Okay. Mwanza ni nyumbani. Kwa hiyo hata kama nisiporudi sasa hivi nitarudi tu. Ila kwa sasa hivi bado nipo sana tu. Nipo mjini. Unajua Dar es Salaam bwana ni sehemu ambayo ina opportunity nyingi sana kwa sisi wasanii. Media zote kubwa ziko huku da. Kwa mtu kama mimi hapa sitaki kupoa. Hicho ni kitu ambacho pia nimeshauriwa sana na mashabiki na watu ambao wapo karibu yangu. Hii nafasi nilionayo kwa sasa hivi sitakiwi kupoa. Inatakiwa sasa nifanye kazi Watanzania wazione au vipi bana? Ndio hicho. Kwa hiyo kwa sasa nipo kwanza Dar es Salaam. Mwanza nitarudi tu. Muda wote ule nikitaka kazi hapo ndege si dakika 2 tu. Narudi Dar es Salaam kwa sasa hivi kwanza nipo. Muziki wangu lazima watu waone kama nilivyowaambia watu.
Okay, sawa.
Kama
Andrew ni mtu ambaye amekiwasha sana hadi dakika ya mwisho. Nafikiri kwa watu ambao wameshuhudia wameona moto umewaka, au sio? Andrew pia ni mtu ambaye amekuwa akifanya aina mbalimbali ya nyimbo kwenye mashindano haya, hususan za dance. Tumtegemee Andrew gani? Yani Andrew baada ya hapa utakuwa ni msanii wa utakuwa ni msanii wa nyimbo gani labda? Utakuwa umebase kwenye dance, bongo flava au kwenye gospel?
Okay. Okay, mimi naomba hii iwe surprise kwa Tanzania. Kwa sababu mimi sibagui muziki, umeona? Kuna watu walitegemea mimi mpaka hip hop napiga japo kwa siwezi kuimbia hapa. Mniache kidogo hivi. Najua nishasema napiga hip hop mtaanza kusema tuwe freestyle kidogo ano.
Unaweza kwa freestyle.
Siwezi sasa hivi, ila mimi sibagui muziki. Umeona kama mimi hapa nimewaonesha tu trailer wa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa tu. Support nahitaji kubwa sana kutoka kwenu wa Tanzania. Muendelee kunisupport. Kuna vitu vikubwa sana vingi kwa ajili yenu. Nashukuru sana. Asanteni. Au vipi?
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.